Hello.
Shukrani sana bana.
Ah, sawa, subiri nitakupigia.
Yes bana, tupo na K2 kwa namna moja ama nyingine aliweza kutuambia kwamba ameguswa kwenye hili jambo la Khalidi pamoja na Sauda, na aliweza kulizungumzia kwa namna moja ama nyingine, na kaomba kwamba aweze kukutana nao ili aweze kuwasaidia kwa chochote kitu ambacho amebarikiwa nacho.
Pale nimeenda huko kuna sehemu mimi nikitoka huko nitakupigia simu hapa.
Sasa tupo naye hapa na tutakwenda kufahamu nini ambacho ameweza kukifanya. Lakini naona tumepokelewa, tumeambiwa tuingie, lakini tunaingia hakuna mtu.
Ah, sichelewi sana.
Khalidi,
Basi poa poa.
Sauda, njoo basi, mbona umetufungulia mlango afu umeondoka? Njoo, sogea.
Ah, bwana piga piga simu pale.
Mbona kama una K2, tumefika. Sauda, vipi? Mbona kama umetufungulia mlango afu tena umetuacha tumeganda wenyewe hapa eh? Au Khalidi bado ana zile hasira, maanake pale mimi sikuweza kuzungumza chochote, lakini kulikuwa na jambo ambalo nilikuwa nahitaji kuweza kulileta kwenu. Sasa imebidi sasa niweze kuwafuata tena hapa nyumbani. Khalidi bado amekasirika?
Bado ana hasira.
Okay, sawa. Anyway, sawa. Hapa tupo na ndugu yetu hapa. Yeye anaitwa K2, lakini mimi siwezi nikazungumza mambo mengi sana. K2, unaweza kusogeza kidogo miguu yako hivi na mzigo wako hapo. Yes. Hapo hapo tu. So, yes. Labda msogee tena kidogo mbele tupate mazungumzo kidogo. Sauda, najua Khalidi hayuko sawa, ni kwamba huyu ni K2 na nitamwachia nafasi aweze kuzungumza kwa machache, lakini pia ningependa kuweza kukusii na kuweza kukubali kupokea kile ambacho nakuleteni. Atakwenda kuambia yeye mwenyewe kama ni kitu gani. Kwa hiyo kama kutakuwa na sehemu tumekwazana, tusameane, kwa sababu mpaka saizi naona Khalidi pia kidogo inakuwa ni ngumu. Lakini hebu tuje kwanza kumuita Khalidi, tusaidie kwanza kumuita.
Kaka. Kaka.
Nani ndiye nani ananiita nani?
Njoo kuna wageni.
Mgeni anataka nini?
Wewe njoo.
Ndugu zako bwana Khalidi, usiwe na hasira ndugu yangu. Tuache yale mambo ambayo tumezungumza pale.
Kwani imebakia nini?
Kwa sisi hapa ndugu yangu. Usikasirike bana. Najua pale kidogo ulikuwa na hasira zako, lakini na siwezi nikakulaumu. Sogea basi tuzungumze kidogo. Siwezi nikakulaumu.
Na ndio umeleta malisho habari hapo.
Hapana, huyu ni ndugu yetu. Kwa hiyo utakwenda kumfahamu nini ambacho ataweza kuzungumza na nini. Na nilikuwa nataka baada ya interview pale nilikuwa nataka ndo nimuite sasa ili aweze kuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na nyie. Sogea basi hivi kidogo. Tusimwache dada mzigo peke yake. Unaweza usogee tukazungumza kidogo. Usipanic bwana, mambo ya kawaida. K2.
Naam.
Vijana ndo hawa. Kwa hiyo kama una lolote kuweza kuzungumza nao, lakini utatuambia pia. Unajua siku nilivyokupa taarifa kuna vitu ambavyo waweza kuzungumza. Sasa ningependa pia uviweke sawa kama kutakuwa na namna yote, mradi tuweze kuelewana vizuri. Mimi sina mengi ya kuzungumza, naomba nikukabidhi maiki uweze kuzungumza nao, na kama utakuwa na swali unaweza kuwauliza. Na Khalidi, naomba sana ukaribu wako kwenye hili, kwa sababu ni mtu ambaye ameguswa tu na yale matatizo ambayo mnayo. Kwa hiyo tuachane zile hasira za kwenye mahojiano ya pale. Kwa hiyo tuweze kuzingatia kwenye hili kidogo, lipo serious zaidi, kwa sababu naye katoka mbali kwa ajili yenu. Shika tu.
Ah, kwanza ni kushukuru ndugu yangu Maga. Asante sana. Kuja kukutana kunikutanisha na vijana, maana nilikuwa naona tu kwenye nini? Kwenye simu tu, na nikatoa kidogo kale ambacho nilichokuwa naona mimi, nikaelekeza vile vitatu. Kwanza mimi niwape pole ndugu zangu. Poleni sana. Tena sana. Ila naamini Mwenyezi Mungu huwa mja wowote likimkuta tatizo huwa ndo anajifunza kutokana na lile nini tatizo. Huenda Mwenyezi Mungu ndo anawaletea riziki kutokana na hilo tatizo. Anawatengenezea connection na watu kutokana na hilo tatizo. Hata mimi Leo naongea hapa, niko na hawa, nimefahamiana nao pia kwa matatizo yaliyonikumba mimi. Nimepelekewa mpaka kuwa chizi. Niligandana na mke wa mtu mdogo wangu. So huwa sipendi sana kuzungumzia hivyo vitu kwa sababu ni tayari sana vimeshapita. Ila mimi niwape pole sana. Sawa mdogo wangu Alidi, Sauda, poleni sana. Tatizo likiwakumba, tafuteni plan B ya kufanya kulitatua, usitafute tena changamoto ya ugomvi.
Plan B mimi sina plan B. Yaani mimi plan B ni inakudili na mganga. Yaani mimi bado sasa hivi namaliza. Ndio nasema. Yaani mimi plan B bado nipo na mganga. Yaani kama umekuja bro katika masuala ya kutoa msaada wewe nini, mimi sikatai.
Walidi, ndio maana kwamba tusikilizane kwa sababu katoka mbali, unajua eh. Kwa hiyo msikilize, usipende kupaniki.
Sitaki, sio kama na panic.
Sawa.
Nachokisemea kwa swala la matatizo, matatizo ile ukashakwambia mimi
K2.
Alidi, Alidi, Alidi.
matatizo. Yaani mimi yule ninakumwashia moto.
K2.
Unasikia?
Yaani sina moto wangu uko pale pale.
Basi sawa.
Alidi, sikiliza.
Sawa.
Mimi hatujaja, mimi sijui ya
Hebu K2 wewe ongea kile ambacho kipo nje na mahusiano ya kumshauri kuhusiana na mganga.
Okay. Sahihi. Okay, poa. Kwanza unilie radhi ndugu wangu Alidi.
Nimeshakusema.
Kumbe ulikuwa na jaziba, mimi sijui chochote. Unisamee mimi. So mimi bwana imenigusa sana hizo changamoto, hiyo changamoto yenu mimi imenigusa sana, na mimi nimesaidiwa na watu wengi sana kutokana na changamoto ambayo imenikumba mimi. Umeona, nimesaidiwa na watu wengi na mimi imenigusa, nikasema hapana, wadogo zangu jinsi ninavyowaona na changamoto kubwa tofauti na mimi. So
Labda unaweza kueleza changamoto ambayo imekuta wewe ili nao pia waweze kuelewa kumbe leo ulikutana na jambo zito sana.
mimi bado kunasiana kama jinsi nilivyokuambia, nilivyonasiana na mwanamke wa mtu, nikawa sehemu za siri nilikuwa natoka damu. Baba na mama walikuwa wako bize, yani wataki kufanya kusikia changamoto yangu. Mungu akaja akanisaidia. Nimezunguka kwa waganga kibao, shemeji yangu akanisaidia kwa mengi. Mpaka leo hivi nimekuwa hivi. Hawa jamaa ambao wako mbele yangu hapa, nimetoka nao Morogoro, walienda wamekuja nyumbani kwetu wakati mimi naugua uchizi. Wamekuja kuwafikishia Watanzania, bwana hali ya K2 ndio iko hivi. Sasa wadogo zangu, changamoto ni nyingi duniani. Mpaka mwanadamu atimie anapitia changamoto nyingi sana mpaka atakapokufa. So mimi nimewaletea nilichojaliwa mimi hichi hapa, viazi. Hii mimi nimetoka navyo nyumbani, maana nimerudi jana, nikasema hapana, ngoja na mimi niwapelekee zawadi wa ndugu zangu, maana wanapitia mambo makubwa. Changamoto uliokuwa nayo sasa hivi ni kubwa. Unaona? Nimewaletea zawadi hii hapa. Lakini pia sidhani kama nitaruhusiwa nizungumze hivyo vipengele vingine.
Vipengele gani?
Kile ambacho nilichogusia siku ile, huyu si ndo anatakiwa.
Ah, okay. Ehe.
Je, subiri.
Nimegusia nini? Ah, tumegusia uende wapi? Oa
Sio kwamba
So
jamani, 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 tusije kuchanganyana. Naongea tena tusije tukachanganyana.
Walidi.
Yaani hapa nimevuruga hapo nataka tuvurugane. Tusije tukachanganyana jamani. Huyu anataka kumchukua tena mumpeleke wapi? Yaani matatizo yaliyokuja tu bado hataki mtandao mniongeze matatizo ama.
Ah, sio.
Alidi, sikia, sio kwamba kuna matatizo mengine, ila ni changamoto ambayo ipo ambayo mimi nimeiona. Ikiwezekana tuitatue kiundani zaidi yani, ili muwe na uhuru.
Ah, kwa hiyo changamoto mmekaa mmediscuss wenyewe.
Hapana, sikiliza, ndio nataka niwafikishie live. So katika familia yenu, shangazi yenu mmoja mchawi,